Tupo ufukweni kabisa hapa. Hapa ninavyozungumza tunaona bichi ile pale, bahari inaonekana vizuri kabisa, upepo mzuri mwanana tunapata hapa kutokea mahali ambapo anaishi Konki Master, na tumekuja leo kuchota busara zake. Kama unavyofahamu, mara zote tumekuwa tukimtembelea na anatupa mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Konki Master, heshima yako.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Salamu aleikum.
Alaikum salam. Karibu sana.
Asante sana. Mara zote nikija hapa kwako huwa napata salamu za upendo namna hiyo.
Ya, kwa sababu mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo, Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu.
Sawa, Konki Master, kuna jambo moja ambalo linaendelea hivi sasa ni kuhusiana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu. Tunafahamu vyema kwamba alishambuliwa mwaka 2017 kama sikosei, 2017. Sasa hivi majuzi ameeleza ya kwamba mtandao wa Tigo ni miongoni mwa waliohusika katika kupanga na kusaidia uhalifu ule, akieleza kwamba ulikuwa unavujisha taarifa zake kuwasaidia watu wasiojulikana ili kuweza kumshambulia. Jambo hili unapolisikia kwamba mtandao mkubwa kama huo umefanya kitu kama hicho, inakujia nini kichwani, Konki Master?
Mimi sina utaalamu sana na mambo hayo, lakini mimi ninachokijua kwenye jeshi la polisi kuna kitengo kinaitwa cyber. Kwa hiyo kile kitengo cha cyber, hata wewe sasa hivi simu yako ikiibiwa hapo, ukienda kuripoti kituo cha polisi, una ile email, wanajua simu yako iko wapi. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo dunia iko hapo. Kwa hiyo hicho ndo najua mimi. Kwa hiyo kama Lissu anasema Tigo walishirikiana kusema hivyo, mimi nafikiri angesema labda kitengo cha cyber. Kwa sababu mimi hata sasa hivi nipo kaa hapa, cyber wakitaka kujua niko wapi, wakiwa na namba yangu tu ya simu wanajua kama nimekaa hapa. Sio, umeelewa vizuri? So mimi ndo nachokijua, lakini kama Lissu amesema Tigo alishirikiana, kwa sababu jeshi la polisi ndo lina uwezo wa kwenda hata Vodacom, tunataka taarifa za huyo mtu, yaani maana yake kiusalama, wakatoa details. Ushanaelewa? Lakini hicho kitengo ni cyber ambacho kiko ndani ya jeshi la polisi. So haya mambo naona nimwachie Lissu aendelee na Tigo.
Sawa, na kwa maelezo ambayo aliyatoa kwamba waliohusika, amemtaja pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kwa namna moja ama nyingine naye anahusika, na alichoeleza kwamba kesi inafunguliwa UK na mwanasheria wake ni Bob Amsterdam, ambapo amesema kesi hiyo akishinda ni mabilioni ya fedha yatahitajika kulipwa, na alichoeleza kwamba kwa kuwa Tanzania haiwezi kumlipa kirahisi, itafikia hatua basi pengine ndege za Tanzania zikiruka zitakamatwa ili aweze kulipwa fidia. Sasa kwa hili Konki Master, kukamatwa ndege za Tanzania kwa sababu pengine imeshindwa kulipwa kile ambacho Tundu Lissu anakidai, unaona inakaaje hiyo? Inakaa sawa?
Lissu ni mwanasheria mkubwa. Unaposema Konki Master alihusika kwa mimi kushambuliwa, uwe kesi yoyote uwe na ushahidi. Swala la kusema kwamba Paul Makonda alihusika, alafu nikafuatilia akasema kwamba wale walioenda kumshambulia walisaidiwa ili kutoka Dodoma kurudi wapi? Dar es Salaam. Lakini hujaona sura zao, hujui majina yao. Mimi mtu unayesikia kila siku anamtaja ni Paul Makonda tu, lakini hao waliokumiminia zile risasi hujui walikuwa wangapi, hujui sura zao, hujui majina yao.
Amesema na watambua wawili.
Majina yao na sura zao. Sasa
Hapo kuzungumza.
Ndio maana Lissu na mheshimu ni mwanasheria mkubwa. Sasa nashangaa sana unaposema kwamba wale wasiojulikana waliponishambulia Dodoma walisaidiwa ili waweze kutoka Dodoma kurudi Dar es Salaam. Je, aliyowasaidia ni nani? Yaani waligewa escort alichosema yeye, wakarudi. Walio wapa escort wale ni wakina nani? Tuambie Watanzania. Je, waliokushambulia walikuwa wangapi? Majina yao, sura zao. Kila siku yeye tu anamlenga Makonda. Kila siku yeye tu anamlenga Makonda. Na wewe kupigwa risasi na Makonda.
Ulipigwa na nani? Inawezekana ukawa labda una vitengo vyako vya uchunguzi, tueleze sasa.
Anko, tumwache Lissu afungue kesi.
Lakini
Mimi ninavyojua mahakamani, hata jeshi la polisi ukienda kushtaki huna ushahidi, haliwezi kupeleka kesi mahakamani. Ndio maana kuna mwanasheria mkuu. Polisi wakifungua kesi lazima faili liende kwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu alisome, ajue kweli kesi ni ya mahakamani au sio ya mahakamani. Akiweka pale hapa iendi mahakamani, kesi haiendi. Akisema inaenda mahakamani ndio inarudi polisi. Alafu polisi ndio anakupeleka mahakamani. So Lissu ndio afanye hivyo.
Ukisema hivyo Konki kwamba mtu akishambuliwa ni lazima wajue waliomshambulia. Sasa kazi ya jeshi la polisi na intelijensia yake ni ipi? Si wafanye intelijensia au?
Sawa. Kwa mfano nyinyi mmekuja hapa kunishambulia, ila siwajui, sijawaona sura zenu na majina yenu. Kwa hiyo nikienda polisi hata nina mangeo manini. Sasa polisi naambia ni si watanipa tu PFC niende kutibiwa, sababu sijui walionishambulia. Kwenda polisi kaseme fulani kanishambulia, utagawa PFC ukatibiwe, alafu polisi wanaenda kumkamata. Wakishamkamata wako naye, faili jalada inafunguliwa linaenda kwa mwanasheria mkuu, likirudi ndio linapelekwa mahakamani, na huyo mtuhumiwa aliyekushambulia ndio anasimama pale mahakamani. Sasa wewe huwajui hao watu.
Mara nyingi ninaweza niseme sina utaalamu wa namna ambavyo uchunguzi unafanyika, lakini kuna kesi moja ilikuwa ikiendelea, ni bilionea mmoja kama sikosei, ni Arusha au ni wapi, na ile kesi alisimamia Kibatala, bilionea Msuya, nafikiri unakumbuka hiyo.
Yes, ambaye mdogo wake alishindwa hapo. Mdogo wake pia aliuawa.
Yes.
Akawa anashtakiwa mke wake.
Yes.
Yes,
Kulikuwepo na kwenye ushahidi nakumbuka kama kuna kisu ambacho walipima DNA za kile kisu. Walipima DNA za kile kisu. Sasa tukisema watu waliokushambulia kwa sababu huwafahamu, basi hilo jambo lifunikwe. Vipi kuhusu kupima DNA, labda kuangalia majengo yaliyo karibu kama yana CCTV kamera na kadhalika, si ndio mambo ambayo kazi jeshi la polisi linatakiwa liyafanye?
Sawa. Lissu alishambuliwa kwa silaha, si ndio? Ili kujua nani kakushambulia. Mimi nikishika bunduki hapa au bastola, ikienda kupimwa viganja vyangu vinafanya nini? Sasa hizo zilizompiga Lissu ziko wapi? Ili ukizipata zile ndio unawapata wale watu. Hizo silaha ziko wapi? Sasa huwezi kujua kiganja kile ni cha nani wakati hiyo silaha huioni. Kwa mimi, kwa uelewa wangu, kesi ya Lissu haina mashiko, na mheshimu sana.
Ni ngumu.
Ni mwanasheria mkubwa. Yeye amebaki tu Makonda, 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 Makonda. Lakini waliokushambulia huwajui sura zao, hujui idadi yao.
Unatuambia tu waligewa escort ili watoroke Dodoma kurudi Dar es Salaam. Sasa waligewa escort na nani? Na walikuwa wangapi? Majina yao ni akina nani? Sio, umeelewa vizuri?
Asante sana kwa time.
Ubarikiwe sana.